Semaji la CAF, semaji la Simba Ahmed Ally ameendelea kuwaeleza wananchi lakini pia na mashabiki na wapenzi wa soka wa klabu ya Simba kuhusiana na taarifa ambayo tayari imeweza kutoka na kwa mwenyekiti ambaye alitegemewa kuweza kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuweza kutenguliwa. Try Again kwa hivi sasa sio tena katika nafasi ya manyadhifa yote ya uongozi kwenye klabu ya Simba, na kiuhalisia kwa mwenyekiti mpya aliyeweza kuteuliwa ambaye ni Magari Christius ambaye ameweza kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba, na hivi sasa ni taarifa ambayo imeweza kuacha kidogo mdomo wazi kwa baadhi ya mashabiki na wanachama kuona kwamba ni kwa nini imekuwa ni haraka sana na kumekuwa na maamuzi ambayo pia yameweza kufanywa kama ya kimihemko, na kwa jinsi ambavyo semaji la Simba ameendelea kutumia hekima na busara kuwatuliza mashabiki na kuambia kwamba alichokifanya na maamuzi yaliyofanyika na mwekezaji wa klabu ya Simba ni maamuzi ambayo yako sahihi na yanaenda na wakati, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba klabu ya Simba inapata matokeo na inaendelea kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto za kuwa moja kati ya klabu hapa barani Afrika kuwa ni klabu bora. Kwa hiyo kwa baadhi ya watu walioweza kurudishwa tena akiwemo Barbara Gonzalez, ni jambo ambalo pia inabidi mashabiki wa soka wa klabu ya Simba walipokee vyema kabisa na sio kwanza kumkatisha tamaa mwekezaji lakini pia na rais wa klabu ya Simba Sport Club ambaye ni Mo Dewji. Kwa hiyo mashabiki wameweza kuombwa tena kwa hekima zaidi kwamba wasiwe na miemko ya kuamini kwamba Barbara Gonzalez kitendo cha kurejea tena kwenye klabu ya Simba labda kutakuwa na mambo ambayo yatakuwa yako tofauti ama kutakuwa na baadhi ya unyonyaji utakaokuwa unaendelea, kwa sababu huwezi kujua amerejea tena kwa fikra gani ama kwa nia gani tena ya kurudishwa, kwa sababu tu ya mapenzi ya Mo Dewji kuweza kumleta mtu wake. Kwa ni swala ambalo inaonekana kwamba ni jambo ambalo halijakuwa na msimamo zaidi kwa baadhi ya wanachama kwa kile kilichoweza kufanywa, na kimetengeneza pia makundi kwa hiki kinachoendelea hivi sasa kwenye klabu ya Simba.